Ni siku ya Alhamisi. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tafakari yetu tunaipata kutoka katika Injili ya Mathayo sura ile ya 18 aya ya 21 hadi sura ya 19 aya ya kwanza. Nitaisoma. Petro alimwendea Yesu akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara saba, bali hata saba mara sabini. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, akalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapolipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana. Wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, E mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji hata atakapolipa deni ile yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi, msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, akatoka Galilaya, akafika mipaka ya Uyahudi ng'ambo ya Yordani. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, tunakutana na mafundisho ya Yesu Kristo juu ya msamaha ambayo yametokana na swali ambalo Petro anamuuliza Yesu kwamba ndugu amemfanyia makosa, kaka yake amemuumiza. Kanuni ya Kiyahudi inasema hivi, mtu akikufanyia makosa akajirudia akajirudia mara kwa mara, umsamehe mara saba. Na yeye anauliza, anasema, je, mtu amenikosa nimsamehe mara ngapi? Mara saba? Na Yesu anatoa mfano ambao tumeusikia, lakini kabla hatujaenda katika mfano ambao tumeusikia kutoka kwa bwana mmoja ambaye yeye alitaka kufanya hesabu za mtumwa wake, tuone nini maana ya kusamehe. Kusamehe, mpendwa mtazamaji, ni hatua ya mwanadamu ambayo anatoa msamaha kwa mtu aliyemkosea na kumfanyia dhambi. Nimekukosea, nimekufanyia dhambi, sasa unachukua hatua ya kuweza kuniachilia. Kwa hiyo msamaha ni kitendo cha kuachana na hasira. Msamaha ninaachilia hasira. Msamaha ni kitendo cha kuachilia maumivu kutoka kwa yule mtu aliyekutendea mabaya. Msamaha ni kitendo cha kuachilia chuki. Msamaha ni kitendo cha kuachilia hisia mbaya na kisasi Kwa yule mtu ambaye amekusababishia mateso katika maisha yako. Sasa tunakutana na huyu bwana ambaye yeye alikuwa ana mtumwa. Huyu mtumwa yeye alikuwa amepewa talanta. Na mpendwa mtazamaji, ni mara nyingi sana Yesu alikuwa anatolea mifano hii kutoka kwa wanafunzi wake kwamba vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu ametupatia ni talanta. Kuna wengine wamepewa vipaji zaidi ambavyo wametoka kwa Mwenyezi Mungu, karama zaidi ambazo wamepewa na Mwenyezi Mungu. Kuna wengine zile talanta wamezificha katika ardhi. Kwa hiyo elimu yako ambayo umepewa ni talanta, uzuri uliopewa ni talanta, mali ambazo umepewa na Mwenyezi Mungu ni talanta. Umepewa, wewe ni mtumwa tu, kwa sababu hukuzaliwa nazo, tumezikuta tu, tumepewa na Mwenyezi Mungu jinsi tulivyo. Sasa huyu mtumwa ambaye alikuwa amepewa hiyo talanta na bwana wake, siku ilipofika bwana wake alipokuja kufanya mahesabu, mmoja baada ya mwingine alipokwenda, akaonekana huyu amefanya vibaya, yaani alikuwa ameitapanya, hakutoa hesabu nzuri kwa kile alichokuwa amepewa na bwana wake. Mpendwa mtazamaji, siku itafika nitatoa hesabu ya kile nilichokuwa nimepewa na Mwenyezi Mungu bure. Siku itafika utatoa hesabu ya mali ulizokuwa umepewa na Mwenyezi Mungu bure. Siku itafika utatoa hesabu ya kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amekupatia bure. Siku itafika utatoa hesabu ya uzuri ambao Mwenyezi Mungu amekupatia. Siku itafika utatoa hesabu ya akili na uweza Mwenyezi Mungu aliyokupatia ulitumia namna gani. Alipofika huyu bwana ikaonekana amekula hasara kubwa sana, hakufanya lolote lile. Adhabu ya kutumia vibaya talanta ambazo alikuwa amepewa na bwana wake, ilibidi afungwe jela. Na jela hili au dhambi hii ambayo alikuwa ameitenda, deni hili ambalo alikuwa anapaswa kuweza kumlipa bwana wake, ilikuwa ni deni kubwa ambalo ilibidi afungwe yeye, mke wake na watoto wake. Mpendwa mtazamaji, dhambi ni deni, mdhambi ni mdeni, na mshahara wa dhambi ni mauti, unafungwa. Na matokeo ya dhambi yanaenda kusababisha hadi mke wako anafungwa, anakuwa katika kifungo cha dhambi, anakuwa ni mtumwa. Matokeo ya dhambi yanapelekea hadi kwa watoto wako na wenyewe wanafungwa. Matokeo ya dhambi ni mabaya sana, mpendwa mtazamaji, kwa sababu tunakuwa tumemkosea Mwenyezi Mungu. Huyu bwana alipoona kwamba dhambi alizokuwa nazo, matokeo mabaya alikuwa nayo yanaenda kumpelekea mke wake na watoto wake na mali zake zote ziweze kuwa katika kifungo, afungwe asiweze kuwa na uhuru, akaenda kuomba huruma kwa huyu bwana, akanyenyekea, akasema, Bwana nivumilie, nipatie muda nami nitakulipa yote pia. Huyu bwana ni mwenye huruma, akamwachilia huru, akamsamehe. Alipotoka huyu bwana aliyekuwa amesamehewa, akamkuta ndugu yake, mjoli wake, ambaye yeye huyu alikuwa anamdai dinari 100 tu. Katika sala ya Baba Yetu tumekuwa tukisali Baba yetu uliye mbinguni, kuna sehemu tunasema utusamee makosa yetu, na ni kweli Mwenyezi Mungu anatusamee. Alafu baadaye tunaongezea kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Sasa katika hicho kipengele ndani ya sala hiyo kwamba ninatamka kwamba nimemsamehe yule ambaye nimekosea, kumbe sijamwachilia, bado nimemshikilia, bado nimemshikilia. Ni muongo, ni mnafiki. Hasa huyu bwana ndio alikuwa katika hali hiyo. Akafika pale akamkamata koo yule mjoli wake, akasema nilipe vitu vyangu vyote ambavyo ninakudai. Yule bwana alimsii, akaanguka miguuni pake, akasema nivumilie nami nitakulipa. Yeye hakutaka kuweza kumvumilia, akampeleka gerezani, akamfunga. Mpendwa mtazamaji, ni mara ngapi nimekuwa muongo mbele za Mwenyezi Mungu katika sala, katika maisha yangu? Ninapokuja kanisani kila siku ninasali Mwenyezi Mungu nisamehe, lakini mimi ndani ya moyo wangu nimewashikilia baadhi ya watu, nimewafunga gerezani, nimewafunga watu wengi sana ndani ya moyo wangu, sitaki kuweza kuwaachilia. Na kwa mtindo huu basi, angalia kilichotokea. Wale walioshuhudia Watu wanatuona mtaani vile tunavyowatendea watu mabaya, vile ambapo nimemfunga, nimemuumiza mtu, watu wanashuhudia. Wakaenda mbele za Bwana wakamwambia, huyu bwana mbona yeye amefanya mambo mabaya? Kuna watu kila siku wanaenda mbele za Mwenyezi Mungu wakitamka habari zako, wanatamka habari zangu pale ninaposhindwa kuweza kuwasamehe baadhi ya watu. Huyu bwana akamwita yule mtumwa akasema, wewe ni mtumwa mbaya sana, kwa sababu nalikusamehe dhambi zako zote na nilikusamehe uovu wako wote. Kwa nini hukuwa tayari kuweza kumwachilia yule ambaye alikuwa amekusii umsamehe? Ndipo akamchukua kwanza akampeleka kwa watesaji. Alipompeleka kwa watesaji kwamba ateseke gerezani mpaka atakapolipa deni ile yote. Mpendwa wa mtazamaji, mateso wanayoyapata watu ambao hawataki kuweza kusamehe ni mateso mengi sana. Mtu ambaye hana moyo wa kusamehe, kwanza ana magonjwa mengi, hana amani, hana furaha, muda wote ni kuugua, miguu imevimba. Sio wasemi hao wengine ambao wamevimba miguu, lakini kwamba kuto kusamehe inakupelekea mtu kula sana. Kuto kusamehe inampelekea mtu ateseke katika swala zima la kunywa mpaka anakuwa ni mlevi, kwa sababu amewaweka watu ndani ya nafsi yake. Utaendelea kuteseka katika hiyo hadi mpaka lini? Huyu mtu aliyekutendea mambo alishaondoka, mwachilie. Kuna watu wengine mpaka sasa hivi hawataki hata kuweza kuwasamehe marehemu. Mtu alishakufa, bado wewe umemshikia ndani ya nafsi yako. Ndio maana unanuka, unaonekana umeoza, hupokelewi kwa sababu umemweka marehemu ndani ya nafsi yako. Yesu anasema ndivyo Baba yetu wa mbinguni atakavyotufanyia sisi, atakavyokufanyia wewe ambaye hutaki kuweza kuwasamehe ndugu zako waliokosea kwa moyo wako wote. Uweze kuwa mtu wa msamaha, na Mwenyezi Mungu akulinde na kubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.